Na kizaazaa kimeshuhudiwa kwa muda nje ya jumba la Anniversary Towers hapa jijini Nairobi katika ofisi za tume ya uchaguzi nchini IEBC baada ya baadhi ya viongozi na wafuasi wa muungano wa Azimio kufika kuwasilisha malalamishi. Polisi walirusha vitoa machozi kutawanya kundi la viongozi wa muungano huo wakiongozwa na mbunge wa Ruaraka TJ Kajwang na mwenzake wa Makadara George Aladwa. Viongozi hao walikuwa wakitaka kuingia kwenye ofisi za IEBC kulalamikia kufutwa kazi kwa naibu afisa mkuu mtendaji wa IEBC Ruth Kulundu.
We are back here. We are members of parliament.
Kiholela holela. Nadhania tumekuja hapa kwa maandamano ya amani, hatutaki fujo, tunauliza tu haki yetu kuona kwamba Kenya inaenda vile nitakana ikue. Na sisi tunasema kama wajumbe ya kwamba IEBC wanajua vile walitufanyia wakati wa uchaguzi, hatutaki kuongea kwa hayo maneno. Sisi tunasema tu haki ya wafanyikazi wa IEBC iangaliwe. Hatungekubali kuona kwamba kuna mtu leo anatolewa kazi, anapewa barua aende nyumbani na amehudumia tume kama Madam Kulundu. Kwa hivyo tunaomba Chebukati na timu yake wawache hizo carteling wanafanya ndani ya hiyo ofisi, na tutakuja hapa kila siku kuona kwamba haki za Madam Kulundu zimeonekana